Hello everyone, natumai wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, mimi ni developer. Okay, kwenye siku ya leo natamani tujifunze kuhusu Angular. Angular ni nini, inafanyaje kazi, unaipata vipi, una install vipi kwenye PC yako na vitu vingi vingi vingi. Okay, kuhusu Angular, developer wa Angular ni Google. Then kitu kingine, Angular ilikuwa released tarehe 14 Septemba 2016. Then the current version ya sasa hivi ya Angular ni 12.2.2. Then AngularJS hii ni kipindi kile zamani ndio ilikuwa nini inaitwa AngularJS, lakini baada ya coders kuirewrite ndo mwisho wa siku nini wakatokea ikaitwa nini, ikawa inaitwa Angular. Okay, pia cha kujua Angular is open source web application framework ambayo inakuwa led by the nini, by Angular team at Google. Pia kitu cha kujua kwamba hii Angular inatumia MVC architecture. Okay, kitu kingine cha kujua kwamba Angular mara nyingi inatumia nini, NPM. Inatumika sana kwenye nini, kwenye Angular. Kwa hiyo utatumia sana NPM kwenye kufanya vitu kadhaa kadhaa kwa nini, kwenye Angular project zetu. Okay. Kwa hiyo ina maana kama sasa unataka kuinstall, kama unataka kuinstall Angular, kama unataka kuinstall Angular kwenye nini? Kwenye PC yako, jambo la kwanza kabisa ambalo utakuwa ujue nini? PC yako inataka kwanza nini? Wewe umesha nini? Umesha install Node.js. Kwa hiyo kama bado hujainstall Node.js, ukitaka sasa kama bado hujainstall Node.js, unataka kuinstall Node.js, utakuja Google utaandika Node.js, then baada hapo utakuja hapo kwenye website yao hapa, then uta download hapa ambapo ni recommended for nini, for the most user. Baada ya kuidownload utainstall kwenye PC yako. Kwa hiyo baada hapo Node.js nini itakuwa kwenye PC yako. Then baada hapo sasa ukitaka kujua kama Node.js ipo kwenye PC yako, utakuja kwenye command prompt, utaandika node alafu v. Baada hapo inaniambia Node ambayo ipo kwenye PC yangu ni 14.17.0. Then pia utakuwa check npm. Okay, na npm na yenyewe nini ipo. Kwa kama node ipo na npm ipo, kwa sasa nini una uwezo wa kunini, wa kuinstall Angular kwenye PC yako. Kwa tuna install vipi Angular kwenye PC zetu? Okay. Kwa baada ya kumaliza step hiyo ya kuinstall node, then unaweza kaicheki kama unayo, kama hauna itabidi uinstall, kama unayo basi unaweza kuendelea na process nyingine. Kwa hiyo utachukua hii hapa code, utasema npm install global Angular. Kwa hiyo kwanza tuje hapa kwenye command prompt. Kwa hiyo utaangalia unataka kuinstall. Kwa mfano nataka hapa ni install kwenye nini? Kwenye desktop. Kwa hiyo nitasema cd desktop. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nini? Nipo current kwa nini kwenye desktop. Then nita nini? Nitaweka command yangu. Baada ya command yangu nita nini? Nita install nini? Angular CLI. Mimi nisha install kwenye PC yangu. Kwa hiyo utaenda utairun, then baada ya kuirun, baada ya muda itakuwa nini? Itakuwa installed successful kwenye PC yako. Kwa hapo sasa siwezi tena kuirun kwa sababu mimi kwenye PC yangu ni nimesha install. Then baada ya kuinstall sasa hii CLI, kama kitu kingine cha kujifunza hapa, kama labda unatumia previous version, yani labda version yako sasa hivi ambayo unatumia nini? Labda ni 10, lakini sasa hivi current version nini? Ni 12. Kwa hiyo sasa nini nataka ku upgrade tuseme. Kwa hiyo utatumia hii hapa code, uta run npm install, then mwisho siku nitumaliza nini at next. Kwa hiyo maana kama ulikuwa na version labda ya 10, sasa hivi utapata ni version ambayo ni current ambayo nini ni ya 12. Okay, sasa baada ya kuinstall hiyo CLI, kinachofuata utatakiwa nini? Utengeneze sasa nini? New project yako ya Angular. Utatengeneza vipi? Utasema ng, then utasema new, then utaandika nini? Utaandika jina la hiyo project yako ya sasa hivi, maybe mzigo, au maybe unataka kuandika labda project yako ite maybe blog. Kwa hiyo utaandika then uta nini? Utairun hiyo code. Kwa hiyo baada ya kurun hiyo code, maana yake Angular files zitatengenezwa kwa nini? Kwenye desktop yako. Hapo itakwambia do you like to run? Utasema yes. Hapo inakwambia CSS na penye nini utapewa interface. Okay. Kwa baada hapo itaanza kurun, then folder za nini zitakuwa created. Okay. Kwa mistake tu create. Kwa baada hapo ita run, inachukua muda mrefu kidogo. Baada hapo ita run, then Folder nani yako, folder lako la Angular ambapo project yako inaitwa nini? Itaitwa blog. Itakuwa nini? Itakuwa create, ambayo itakuwa created wapi? Itakuwa created kwenye desktop. Kwa mimi nitaifunga tu kwa sababu sitaki ku create. Ta control. Okay. Baada hapo ndo utaenda kwa nini? Kwenye folder lako ambapo kwenye hiyo project yako baada utaenda sasa kwenye current. Maana utasema tena nini? Kwa sababu silikuwa kwenye desktop. Utasema tena nini? Silikuwa kwenye, ulisema cd desktop hapo sawa, then ukaja ukasema kwa sasa baada ya kuinstall sasa hiyo nani yako folder lako la nini la blog. Kwa hiyo unataka sasa nini uende kwenye current folder lako la sasa hivi ambapo nini ambako liko. Kwa hiyo maana kama nilikuwa naitwa blog, then utasema cd then maybe blog. Kwa hiyo maana nini itakupeleka nini kwenye current, yani kwenye folder lako ambapo nini la ambapo project yako ya Angular ipo. Kwa hiyo baada hapo itakupeleka hapo kwenye blog, so mimi sita hata nikifanya haiwezi kukubali. Then baada hapo nitakuja nita run ng save. Nikisha run ng save, mwisho wa siku nini? Maana sasa nitakuwa nimeactivate nini? Nimeactivate. Kwa nikija kwenye browser yangu nikiandika local host, baada hapo nini nitakuja nini nitaiona project yangu huku. I hope tumeelewana jinsi ya kunini, jinsi ya kuinstall Angular kwenye PC zetu. Asante sana kwa kunisikiliza, tutakutana nini kwenye sessions zinazofuata.